Nikanunua nguo mimi, mtandao alikuja kwangu akaniambia, akaingia kwa inbox yangu akaniambia, Mafla, mimi anirudishie tu nguo yangu.
Eh.
Nguo nilioda nguo 10,000. Kama nadanganya, endeni kwa wall yangu muangalie hiyo nguo yenye nilipatiwa nayo nikaenda nikanunua, museme hiyo nguo ni kidogo ya 10,000. Endeni kwa wall yangu muangalie. Mtandao amekuja kwa platform yangu, mimi kwa wall yangu peke yangu, naweza screenshot, naweza screenshot hadi saa hii hiyo kitu iko. Akaniambia, Mafla, can I have a dinner with you? Nikamwambia yes. Nikamuuliza when? Kwani uko Kenya? Akaniambia by tarehe 11. Eh? Akaniambia kwani na hang? Akaniambia by tarehe 11, tarehe 11 tuta have dinner with you. Nikamwambia sawa. Mimi kimafla, mimi niko na wanawake wenye wananipenda hii TikTok, hata kama watu wananichukia, lakini kuna wanawake wawili watatu wenye wananipenda kwa hii TikTok, akina Gasheri, akina Ana Miriam, akina CC, akina Success. Niko na wanawake wenye wananipenda hii TikTok. Nikawaambia mimi mtandao amenituma, mtandao ameniambia ata have dinner na mimi tarehe 11. Akaniambia, Mafla, usiende ukiwa unanuka mandasi, enda utafute nguo ukae decent. Mimi nikaenda nikanunua nguo ya 10,000. Nani anaandika jaba? Nikuja na screenshot. Nani anaandika jaba?
Sia.
Nani anaandika jaba hapa? Nikuja na screenshot ya mtandao. Nikamwambia basi mimi mimi unaona venye mimi Mafla, kuna wanawake wawili watatu, wawili wambili wanne wenye wamesimama na mimi hapa, wenye wananipenda, wanataka kuona maisha yangu ikiwa imemarika, wanataka kuniona kama nimesimama, nimetoka kwa shida. Wakaniambia, Mafla, enda utafute nguo na pesa. Pesa ndio ilibaki kidogo, nilikuwa nataka kununua kiatu ya Hiltos. Nilikuwa nataka kununua kiatu ya Hiltos. Pesa ndio nilikuwa nimekosa, karibu ninunue hata nguo nini kiatu. Nikanunua kitambaa, nikanunua nguo, nikasema basi leo naenda dina na mtu wa US. Mimi kutoka kuuza mandasi, mimi nimekaa kwa platform yangu nani, Meet the One ameniemesa. Meet the One ameniemesa hii TikTok na chai ikimwagika kwa namba 17. Akaanza kusema mimi ni mkora. Nikauma na kichwa, nikakuja nikachukua panadol yangu, nikakaa kidogo, nikawacha ni relax sasa niende kuangalia mtandao. Niulize mtandao kwani ni nini? Aya, kuscroll TikTok kidogo napata kama watu wanakula. Jamani. Ita. Niliona nguo ya 10,000. Kidogo kuingia TikTok nasema na kwani mbona alikuwa anani imagine, unajua si mzuri. Wacha kukuja kwa DM ya mtu peke yako unaniambia kama tunaweza have dinner, alafu unaniacha hivyo, si mzuri.
Mafla, pia mimi wacha nikuambie kenye masaibu. Mafla, nilikuwa na mgonjwa hospitali. Mtandao akanikujia inbox. Mtoto wetu pesa nilikuwa nayo kidogo. Mnyakwara kaenda akapaka mkorogo tu unini 2 days ishike mimi mzuri. Mafla nikasenda kwa saloon. Hii nywele ni mupya. Mafla kuamuka, huu mtandao akaniuliza, "Can you choose the hotel?" Nyakwara akamwandikia Foko Dauso. Akaniambia, "It's okay, put your number here." Mafla hadi saa hii nimekwama na lipstick kwa mdomo yangu, alafu lipstick yangu nile itokangi. Mafla, unajua ukimeet TikTokers, wacha nipanguze hizi mama maembe, lazima ukuwe smart.
Ah, ah, mimi Mimi sitaki. Mimi nilisatumiwa nguo, wanawake wenye walinitumia pesa niende ninunue nguo nisikue kwa mtandao nikinuka mandasi. Watasikia aje Nyakwar? Si watasema mimi ni muongo.
Lakini
Mimi niko na screenshot. Na tuma DM venye tulichat na mtandao.
Mafla, wacha Mafla, hata Hata aliingia kwa inbox ya watu wengi. Nakwambia mimi, nakwambia nilisinda kwa nini? Hadi ninaenda nikalipa hadi mtu nitamwambia niangalilie ndugu yangu, kuna mali nimeitwa ni kukula tu leo. Mafla, wacha nikangoa bibi nikatoka hospitali saa 7 kamili. Nilingoja simu, simu naona tu ameita wengine. Lakini Mungu yuko, Mafla. Huyu jamaa siku moja atatuhitaji.
Sasa wacha nikwambie nani Nyakwar Janeko, wewe unajua maisha yenye iko wewe, nimewahi kakumit one by one mpaka ukanipromote mpaka ukanitumia Queen Mom.
Wewe wachana Kawera pia akapewa venue wrong. Kawera amedrive Nairobi yote.
Hmm?
Kawera amedrivisa mtu wa Uber Nairobi yote. Akifika hapa namwambia anapewa wrong. Anapewa wrong. Si Kawera imebidi arudi home.
Ah, mimi kenye nataka nguo yangu yenye nilioda 10,000 ya kuenda meet and greet anirudishie.
Eh?
Anirudishie tu 10,000 yangu.
So unaweza kuafford 10,000 lakini kupata pesa mandasi huna.
Hapana. Nguo unajua ukienda kukutana na watu Nyakwar, mimi sina nguo, sina pesa. Mimi ni hustler. Unaona?
Na kama una pesa mbona ununue nguo ya 10,000? Si unanunua tu unashona hata ya 2K.
Nilioda hii kitu ilikuwa ya haraka, nilioda nguo.
So ulioda nguo ya elfu kumi.
Endeni venye wanasema nadanganya.
So juu juu Kenya huko unaenda hata kulipwa, unaoda nguo ya 10,000.
Endeni kwa wall yangu, nimesha post nguo. Na kwa Janeko, akili saa zingine ni nywele, watu walisema, wahenga walisema, akili
Wacha nikuleta hapa. Hebu tuone nguo yako ya 10,000.
Iko kwa wall yangu, nimesha toa nayo video nikapost kwa wall yangu. Endeni muangalie kama hiyo nguo haitoshi 10,000 venye nimevaa. Hata saa hii kama uko na simu mbili, angalia. Mimi sikuwa na mimi, angalia kama uko na simu mbili ama mwenye ako na simu ingine apande hapa aone hiyo, aoneshe hiyo video. Ha? Enda tena kwa wall yangu museme Mafla, hiyo pesa hiyo nguo ijatosa ya 10,000 ama imetosa.
Two boxes. Moderator atanitengenezea saa hii.
Mimi mwenyewe mimi Nyakwar mimi sikuwa na plani ya kununua nguo. Juu mimi shida yenye niko nayo, niko na watoto, niko na chakula, nataka kufungua biashara, niko na watoto nyumbani.
Kaspa, nitengeneze box.
Anirudishie tu 10,000 yangu, hiyo story ise. Ni yeye mwenyewe ndio alikuja kwa platform, kwa DM yangu, yeye mwenyewe. Mimi nilikuwa najuaje mtandao wako hapa Kenya? Nilikuwa nimejuaje? Kama watu wanasema 10,000 swali, endeni kwa wall yangu muangalie hiyo nguo venye nimevaa. Venye nimevaa hii haifiki 10,000. Anipatie tu 10,000 yangu juu mimi sikuwa na project ya kununua nguo saa hii. Saa hii maisha yangu imesambaratika, niko na watoto, nataka kufungua biashara, nauza mandazi, ndiyo hiyo. Sikuwa na plani ya kununua nguo. Ama kuja chukue hii nguo apelekee mtu.
Naona. Nani ulikuwa unanunua nguo ya 10,000? Ulijua huko tunaenda kupewa pesa.
Si mimi nilikuwa nimefikiria sasa nikienda huko sasa, mimi sikuwa najua ni invitation kubwa hivyo. Na mimi kuna wakati nilimwambia nani mtandao nisaidie nipufungue biashara, akaniambia Mafla wait, nakuja Kenya tunakutana. Sasa mimi najua mtu mwenye ametoka US, nilikuwa nimeshapiga hesabu,
Ona, tumianga hii akili. Tumia akili. I'm repeating it to you again. I'm repeating it to you again. Tumia akili.
nilikuwa nimeshapiga hesabu.
So unachukua 10,000 yote, 10,000 na unapitia magumu hata uko kwa single room. Unachukua 10,000 ufurahishe macho ya watu and you are going through a lot.
Una
Nilikuambia ng'ang'ana hadi you make it in life, alafu utavaa nguo ya 50,000. Hiyo 10,000 ingeongeza unga bundle msaladi ya kupika, uongeze nayo kwa biashara. Siku ile Mungu atakujalia utavaa hadi nguo ya 10,000.
Queen Mama, Queen Mama alinipea 10,000.
Pesa ya TikTok inafanya utoe 10K pesa.
Queen Mama alinipea 10,000 nikanunua unga bundle mzima, nikanunua salad 5 liters, nikanunua maziwa, nikanunua sukari, nikanunua sabuni. At least pesa ya Queen Mama at least. Mimi nilikuwa nafanya hivyo ndio niende huko nikae decent, at least hata kama natoa kitu asione kama mimi nimevaa juu. Nilikuwa naenda kukutana na TikTokers wengine. Pia mimi Ana Miriam ameniambia Mafla, enda urepresent timu wa Kongwe. Dress to kill. Mafla dress to kill. Enda urepresent timu wa Kongwe. Ana Miriam akiniambia Mafla enda urepresent timu wa Kongwe. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Nywele si nilikuwa nimenunua kitambaa. Nimenunua kitambaa.
Pole.
Ha?
Hadi kitambaa.
Nilinunua hadi kitambaa at least nisiende nikifunga hii namba mpaka nikanunua. Si ndio hii hapa? Si ndio hii hapa?
Hebu kitu.
Ha? Si ni hizi vitu zenye nilinunua? Hizi. Hii ni nini?
Hebu nione.
Nakuwa. Hii ni nini? Hii ni nini? Ana Miriam,
Ni ile ya kukupaka usinuke.
Si Ana Miriam alisema niende nisiende huko nikinuka mandasi kama nimepewa invitation. Hii ni nini? Hii kitu ni pesa ngapi? Wenye wanasema sijatumia 10,000. Hii ni pesa ngapi? Hii ni nini?
Hiyo ni ya Hiyo si ni ya kupaka kwa matako ya mtoto.
Nikapaka kwa Si nilikuwa napaka matako yako iko nini nikitembea sana na mimi sikuwa na pesa ya kupanda pikipiki. Nilikuwa nataka nitembee hadi town, alafu sasa ni stress, ni stress. Hasara kubwa. Hii ni nini? Hii ni nini? Nilinunua.
Hiyo ni ile ya kupaka kwa matako ya mtoto.
Nilijaribu, nilikuwa nataka hata nipake kwa uso. Juu sina mafuta ya kupaka kwa uso na niko na spot spot. At least nisikuwe nikisweat uso kama Lady J.
Iko
Sikuwa nataka niende nikisweat uso kama Lady J.
iko wapi ingine?
Ona, nikaenda nikanunua hii. Hii ni nini? Hii ni nini? Wenye wanasema sikutumia 10,000, hii ni nini?
Nini?
Hii ni lip gloss.
Na dress iko.
Iko kwa wall ya.